Taarifa zilizochujwa, uchambuzi na matukio muhimu kutoka kila pembe ya Singida. Tembelea Mwesi TV. Pia usisahau kulike na kucomment.
Janet Shango ni meneja wa NMB kanda ya kati, na kanda yetu ya kati ina mikoa mitatu, tuna mkoa wa Dodoma, mkoa wa Morogoro pamoja na mkoa wa Singida. Tayari maisha yanakwenda na mabadiliko makubwa. Watu sasa hivi wanaenda na muda. Hauna sababu ya kutoka hapa mpaka unaenda kulitafuta tawi, unataka mkopo wa 300,000 kwa mfano. Hauna sababu ya kutoka hapa unaenda kulitafuta tawi unataka salio, wakati kuna wafanyabiashara wameshakwambia kwamba wameweka pesa kwenye akaunti yako na mtu unatakiwa utoe mzigo hapo hapo. Kwa hiyo kasi iliyopo ni kwamba sasa hivi kila kitu kinakwenda kwa wakati na muda. Hakuna mtu anayetaka kupoteza muda hata kidogo. Ndio maana sasa sisi tuna masuluhisho hayo ambayo tunaamini kabisa kama wafanyabiashara wetu watakuwa wanayatumia, watakuwa wameokoa muda mwingi sana wa kutafuta huduma za kibenki, wakati anaweza kafanya huduma za kibenki akiwa ofisini kwake, akiwa kwenye biashara yake, na akafanya mauzo au akalipa vitu ambavyo anatakiwa kulipa kwa ajili ya kupokea mzigo. Na huu mfumo sasa ambao sisi tunauongelea wa NMB Lipa, yeye anaweza asitumie pesa yake keshi akaenda kalipa na akachukua kile ambacho anakihitaji. Kwa hiyo ni mzuri, kila ambaye anapata hii taarifa akaielewa, anaifurahia sana, kwa sababu sasa hivi hana sababu ya kutembea na pesa. Kuwahimiza wale wateja wetu wote ambao bado hawajaanza kutumia hizi huduma za kidigitali, tunawakaribisha sana, na wale ambao sio wateja wetu, basi huu ni wakati mwafaka wa kuja kufungua akaunti na benki ya NMB.
Kurwa Shirinde Kasule ni mfanyabiashara kutoka wilaya ya Ikungi. Juu ya masuala ya kidijitali, juu ya NMB walichoanzisha, kwa kweli ni msaada kwetu. Ukiangalia kwa mfano, unaweza ukafanya transfer ya hela kupitia simu yako ukiwa umetulia nyumbani, unafanya malipo wewe mwenyewe bila hata kutoka kwenye biashara yako kwamba uende labda kwenye tawi la NMB lililo karibu yako, ukafanya mwenyewe tu ukiwa umetulia kwenye biashara. Kwa hapo nafikiri ni zile kampuni zinazohusika na mambo ya kimitandao waboreshe mtandao yao, kwa sababu unakuta wakati mwingine unafanya transfer ya hela lakini unakuta mtandao unasumbua. Kwa hiyo ni swala la kuboresha tu ile mifumo ya kimtandao ili iwe na uharaka zaidi.
Naitwa Jeni Ramadhani Nkungu, mfanyabiashara wa pembejeo. Iliyopo wakati mwingine utakuwa unahitaji kutuma pesa labda nje ya nchi. Mimi nafanya biashara ambayo Kenya, Uganda na watu ambao nawatumia pesa. Kwa muda mwingine mtandao unasumbua. Unajaribu kutuma pesa lakini hagoma. Unashindwa kutuma pesa, mtandao unakuwa unasumbua. Kwa hiyo kinachotakiwa labda waboreshe mitandao. Network isitusumbue. Kuna kipindi nilikuwa nalipa ada. Nilikuta kwamba nimelipa ada mara mbili. Kwamba kumbe tayari pesa imeshaingia lakini ikaonyesha huku haijaingia. Baadaye nikapata SMS. Kwa hiyo inaleta shida kwetu.
Mwajuma, nipo wilaya ya Ikungi. NMB Business Club. Tumepata elimu ambazo wengine tulikuwa hatuzifahamu. Kwa mfano, tumepewa elimu ya mikopo ya nyumba, ununuzi wa nyumba. Kwa mfano leo hii mimi nilikuwa na nyumba yangu naimaliza, naijenga, lakini ikafika wakati nimeshindwa kumaliza ile nyumba kutokana na hali ngumu ya kimaisha. Kumbe naweza nikaenda NMB wakanikopesha ile hela, lakini wanatoa 90%. Kwa hiyo inakuwa imetupa manufaa makubwa sana. Kwa mfano, nimesikia labda kuna nyumba inauzwa na mimi nimeitamani, na mimi sikuwa na hela labda kesh. Ukifika NMB unakopeshwa.
Kwa leo, hebu nizungumzie sifa za mjasiriamali ambazo nyingi nimeziona ndo hizo hizo benki inazozihitaji. Na sifa moja kubwa ya kwanza tunaotakiwa kuwa nayo ni ubunifu. Unajua ubunifu ndio umebeba kila kitu. Kuna mtu alikaa akabuni hii kitu kinaitwa NMB Benki. Sifa yetu nyingine kubwa jamani ni uaminifu. Nimemsikia meneja hapa akisema tunatakiwa tuwe waaminifu, lakini uaminifu ndio sifa yetu kubwa sisi kama wajasiriamali. Lakini vile vile uwezo wa kutumia teknolojia, nimesikia hapa linazungumzwa hilo, kwa sababu tunakuwa tunakwenda. Na leo hapa wafanyakazi wapo, nimemsikia mmoja hapa akisema Yeye yupo kwa ajili hiyo, mambo faster, yani twende faster. Wafanyabiashara jamani, lazima tuwe tuna uwezo wa kutumia teknolojia. Mfanyabiashara awe ni lazima, au mjasiriamali ni lazima awe na uwezo wa kutunza wateja wake. Mimi nafikiri hata leo NMB jamani, sasa sijui tuwaite wafanyabiashara, sijui wajasiriamali, sijui mashirika, kwa sababu hii nayoiona hapa mimi hapa, huu ndio uwezo wao wa kututunza. Nyinyi ni wateja wao. Nyinyi ni wateja wao. Inapokuwa business club kama hii tuliyopo leo, huo ndio uwezo wao wa kutunza wateja wao. Sasa na sisi tuna biashara zetu nyingi, biashara tofauti, lazima tuwe tuna uwezo wa kutunza wateja wetu.
Florian John Malia, mwenyekiti wa NMB Business Club mkoa wa Singida. Wanatakiwa hii semina wao wanafanya mara kwa mara, tusifanye kama ingewezekana tukafanya mara 4 kwa mwaka, ingekuwa inaboresha zaidi. Sasa hivi yani digitali inatusaidia, kwanza tuende benki mara kwa mara kama ilivyokuwa mwanzoni. Ukitaka salio lako unaangalia kwenye simu yako, ukitaka kumtumia mtu hela unatumia simu yako kama ilivyo kawaida. Unaweza kufanya manunuzi na mauzo ukiwa dukani kwako bila kwenda benki.
Taarifa zilizochujwa, uchambuzi na matukio muhimu kutoka kila pembe ya Singida. Tembelea Mwesi TV. Pia usisahau kulike na kucomment.